Ndoa ni uamuzi mkubwa na wala sio lele mama. Ndoa ni kitu kikubwa ambacho unapaswa kufanya uamuzi wa msingi, kwa sababu sisi kanisani tukishawafungia sasa hauwezi kurudi kufunguliwa. Tuna uwezo wa kufunga tena. Leo mna maaskofu wawili wanawafunga kabisa, ni kufunga kufunga kweli kweli, na mapadri wawili hapo, na kufunga tunafunga, ila bahati mbaya tukishafunga ule ufunguo hatubaki nao. Ni kama kofuli unayokuwa nayo ambayo imefunguliwa lakini haina ufunguo, ukishaipiga tu crack, basi maana haifunguki tena. Na hayo sio maneno yetu, ni maneno ya Mungu mwenyewe katika Agano la Kale. Aliwaumba mwanamme na mwanamke, aliwaumba wakiwa wawili, aliwaumba wawe watu wawili. Na Bwana wetu Yesu Kristo anapoulizwa inakuwa kuwaje tunaweza tukaachana achana, anasema haukusoma. Aliwaumba wawili na akawaunganisha, na sio wawili tena, bali ni mmoja, ni mwili mmoja, sio wawili tena, bali ni mmoja. Hivyo katika maisha yenu sasa ni kuendelea kuunganika zaidi na zaidi na zaidi katika maisha yenu, muwe kitu kimoja zaidi na zaidi. Hiyo ndiyo ndoa. Ndoa mnaanza na bashasha na upendo na kurukaruka na kukimbia kimbia, lakini kadiri mnavyokwenda kukimbia kimbia kutaisha, bashasha bashasha zitaisha, hata kale kasura kidogo katapungua pungua, lakini ule muungano unapaswa kuwa mkali zaidi kuliko pale palipokuwa bashasha. Na hiyo ndiyo ndoa. Ndoa ni ile ambayo kadiri mnavyokaa pamoja ndivyo kadiri uhusiano wenu unavyoongezeka na unavyokuwa. Ndio kadiri umoja wenu mnavyokutana, mko kweli kitu kimoja. Na hayo ndiyo maneno anayowaambia Bwana wetu Yesu Kristo. Mafarisayo walijiuliza, je, unaweza ukamwandikia mwanamke kwa heri kwa heri mkamishana hapo? Akasema haiwezekani. Alichounganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Asitenganishe kamwe. Alichounganisha Mwenyezi Mungu mwanadamu asitenganishe kamwe. Tunapokuja hapa, mna watu wa Mungu wanne hapa wanaokuja kuwaombea, lakini wale wanaofunga ndoa sio sisi. Sisi ni mashuhuda, tunakuja kushuhudia. Mapadre leo ni ninyi wenyewe. Ninyi wenyewe ndiye mapadre, ninyi wenyewe ndiye mko altareni, ninyi wenyewe ndiye mnaadhimisha. Sisi tunabariki, tunashuhudia, tunawapa maji matakatifu, tunawapa pete, lakini pete mnavikana wenyewe. Padre hakuviki pete hata kidogo. Kusema Fred, ngoja nikuvikie pete yako ya mke wako, hapana. Haviki pete. Anayevika pete ni wewe mwenyewe. Mikaeli utamvika wewe mwenyewe Rusi, na Rusi akufunge wewe mwenyewe. Na ndio sababu pete hii inakuwa na maana kubwa sana. Mimi nashangaa watu wamevikana pete hapa kanisani, na baada ya wiki moja pete hawana mkononi. Unakwenda kunaficha nini? Kwa sababu pete unapokwenda nayo inatangazia ulimwengu kwamba mimi I'm not available. Not available, yani hapatikani. Hiyo ndio sababu ya pete. Pete ni kiungo, ni mnyororo unaowaunga, na vile vile ni alama inayowaonyesha kwa kila mmoja kwamba kweli ninyi, wewe mwenzako na wengine wote ni wa habari gani basi, lakini wa kwako tayari. Na hiyo ndio tunayowaombea, na hiyo ndio tunataka kutoka kwenu, na hiyo ndio tunataka ili kila mahali mnapokwenda muweze kwenda vizuri. Kwa namna ya pekee nimefurahi mkaja kusoma hii barua ya Mtakatifu Paulo ambayo inafundisha kwa namna ya pekee maana na umuhimu wa upendo. Maana na umuhimu wa upendo, kwa sababu upendo ni kitu muhimu sana. Anapokuwa anawaambia kwamba, anasema takeni karama zote zilizo juu, muonyeshe kwa njia iliyo bora, mufanye kila kitu mnachoweza, lakini kama hamna upendo, mambo yote mnayoyafanya ni bure. Mambo yote mnayoyafanya ni bure. Nijaposema kwa lugha mbalimbali, kama sina upendo ni bure. Hivyo katika ndoa Kitu kikubwa mnachopaswa kuchimba, mnachopaswa kuunganisha, mnachopaswa kufanyia kazi ni upendo. Upendo unaweza ukaumwaga, na ukimwaga kuokota ni vigumu. Hivyo kila mmoja afanye juu chini, ahakikishe ule upendo unabaki. Na hakuna baraka kubwa kuliko zote kama pale ambapo unakuta watu wawili wanaishi pamoja lakini hawapendani. Wewe fikiria, unatoka kazini unakuja nyumbani unakuta mke wako haumpendi, au unangoja hapo mume wako anarudi haumpendi. Ni baraka kubwa sana. Ndio sababu katika maisha yako mlivyoingia hivyo hivyo ni kuendelea kuchimba upendo, kuendelea kuongeza upendo ambao binadamu, ambao Mtakatifu Paulo anatuambia. Hiyo sio kitu kinachojileta chenyewe, hapana. Mahaba ndiyo inaweza kuja tu hata bila kufikiri fikiri. Unaupitia mbolea, unaufanya uwe mzuri zaidi kwa kutaka, kwa kuazimia na kwa kuamua kwamba naamua kwamba mimi kila siku nitakuwa naongeza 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 upendo kwa mke wangu, nitakuwa naongeza naongeza upendo kwa mume wangu. Na ukifanya hivyo itakuja na itaendana, kwa sababu ni wawili, kidole kimoja hakivunji chawa, ni wote wawili. Lazima nyote mtie kusudi hilo na mlitie kwa nguvu kabisa kwamba mtapendana, kwamba mtapendana na kwamba mtakuwa pamoja. Na anasema kwamba upendo huvumilia. Ukiwa unampenda mtu lazima uvumilie kila kitu. Hakuna cha jana ni ulifanya hivi nikakuhurumia juzi. Hauhesabu. Unavumilia tu, unavumilia tu. Huo ndio upendo. Na tunatumaini kwamba atafanya hivyo hivyo. Ufadhili, hauhesabu kwamba mke wangu ameniomba hiki, mume wangu ameniomba hiki, unampa tu, kwa sababu ni kama wewe unavyojipa wewe ndivyo unampa yule aliye wa kwako. Hausujudu, upendo hautakabari, haujivuni kujiona wewe ni bora kuliko mwenzako. Hapana. Hata unapokuwa mbele ya wengine, kila mara kazi yako ni kumsifu mke wako, kazi yako ni kumsifu mume wako. Hivi atapenda kuwa na kwenda na wewe, kwa sababu akienda na wewe hana sababu ya kujigamba. Mke wake anamgamba huko, hana sababu ya kujigamba. Mume wake ndiye anamsema mume wangu hivi, mume wangu hivi, mume wangu hivi, mpaka wengine wanasema bwana huyu na mume wake, basi acha tu. Basi shauri yao, wakipata wivu wafanye nini? Wasijinyonge, lakini basi. Lakini ni kwamba wewe wajue kwamba, yani waone wivu kuona jinsi mnavyopendana na jinsi unavyoongea vizuri juu ya mwenzako. Na ukiongea vizuri sana juu ya mwenzako, hata kale kadogo ulikokuwa nako katakwisha. Utaanza kufikiria vizuri juu yake. Unajua ukiongea mtu vizuri vizuri vizuri, mwisho na wewe unaamini kwamba kweli huyu ni mzuri, kwa hiyo mambo yake yote ni mazuri. Hivyo ni lazima upendo haujivuni, haukosi kuwa na adabu mbele ya mume wako. Lazima uwe na adabu, kusema ndio bwana wangu. Sio kwamba wewe ni mtumwa, hapana. Lakini ukisema bwana wangu inakula nini kwako? Wewe sema ndio bwana wangu, umeshafanya hivi, je vipi vile, basi. Au mwe ukija, so, mama unasemaje? Sio kwamba amekuzaa leo, mama yuko alikuzaa, lakini leo hapa huyu ndiye mama yako. Sema ndio mama yangu, ndio mama yangu, hapo sawa. Lucia ni mtoto wa nyumbani, ni mfanyakazi wa nyumbani. Haitwi jina, ni mama yako, au unampa jina mama, kama unapata mtoto mama Adventina, mama Alois. Yaani kila mara anakuwa mama. Hapo ndio, hapo inakuwa ni heshima ndani ya nyumba. Na heshima ni pande zote mbili. Sio mmoja anaheshimu mwingine anataka kufanyiwa tu, kufanyiwa tu. Hapana. Inakuwa ni wote wawili. Ni wote wawili. Hauoni uchungu. Huleta furaha ya kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haubagui na kila kitu. Maanake huo ndio upendo ambao Mtakatifu Paulo anataka tuwe nao, na ndio huo ninaowatakia, ili kila siku hata mkipata shida mkagombana, ni kweli mnaweza kwenda mkapata mtu wa kuwaletea suluhu wala kwa shauri safi, lakini awe mtu mzuri atakayewashauri. Lakini hata mkipata shida yoyote usiende kutangaza. Unamtangazia nani? Hakuna naye kuonea huruma, wanakucheka tu. Sijui mume wangu amenifanyia hivi. Fanyia nyumbani, malizieni kule mambo yote nyumbani. Kama mna shida, nenda kwa mwingine, nenda kwa padre, labda baba mkwe, labda yani mtu yule ambaye yuko karibu sana na ninyi ambao mmekuja kusimamia ninyi, wanaoita sijui matron na patron. Sio kujipamba pamba tu hapa, maanake mna kazi. Nitakapokuwa hapa mnaweka sahihi na kila kitu, maanake ninyi ndio mtakuwa mnajua siri za ndoa hii. Ni ninyi mtakuwa kazi yenu ni kujenga, hata mara moja hakuna kubomoa. Kazi yenu ni kujenga, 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 kujenga mpaka ijengeke, mpaka kieleweke. Ndio kazi hiyo mnayokuwa nayo. Hivyo unapokuja hapa ukakubali kuja kuwa matron au kuwa sijui patron wa yule mfunga ndoa, ujue kwamba kazi yako sio tu hapa kuja kuweka sahihi au kwenda pale na anameremeta meremeta na wewe unameremeta mbele yake, haitoshi. Kazi yako hapa maanake sasa wakipata shida waje kwako na wewe utunzie siri yao. Wakisha kuambia ni kama padri anapoungamisha, hawezi kukuambia siri ukaenda ukaisema. Ukiisema roho wako Mungu akufunge jiwe kubwa sana akutose baharini, kwa sababu wamekupa siri yao, wamekupa siri yao, hauwezi kwenda ukaisema. Na ndio sababu wamekukubali sasa. Hata picha zitakapokuwa zinakwenda zinakuonyesha wewe kama na uko nyuma, kama na baba yuko kule nyuma, wewe ndio uko hapa hapa karibu nao. Hivyo nawaomba sana muwe karibu nao na muwasaidie, na muwasaidie ili waweze kufanya nini? Waweze kwenda mbele, waweze kuimarisha ndoa yao na ndoa yao iweze kudumu. Na jambo moja kubwa sana ni sala. Jambo kubwa moja ni sala. Nyumbani kwenu iwe nyumba ya sala. Kama mlikuwa hamjaanza kusali, anzeni sasa. Msiposali mtasambaratika tu, kwa sababu hamtakuwa na pa kushikiza, hamtakuwa na pa kushikiza. Lakini kama mnasali, ndoa yenu itadumu na itakuwa kweli imara. Hata mkiwa mmepata shida gani, mnapofika nyumbani piga magoti kwanza, sali. Baada ya kusali ndio mwanze kuona tufanyeje sasa. Wewe umenifanyia vibaya, 1 2 3. Au kwa mfano mme umekuja umechelewa, au unajua mama nyumbani amekasirika sana, usema nitaingiaje? Wewe unapofika sema tumsifu Yesu Kristo. Akisema milele amina, kidogo munkari umepungua, hapo mnaweza mkaongea. Lakini ukiingia tu kivimavima hauwezi. Anza na sala, tumsifu Yesu Kristo. Kama hakujibu maanake hapo utarudia tena, sema Kristo sasa. Wala mmoja wapo atajibu, na kisha jibu hapo basi anajua kwamba hapa tunaweza tukaongea. Sala. Na katika nyumba yenu mweke alama ya sala. Mweke alama ya sala, uwe ni msalaba, iwe ni sanamu ya Mama Maria, ili mkiitazama muone mahali pa kuombea, mahali pa kusalia, ili nyumba yenu mjue kwamba hii tumeikabidhi, tumeikabidhi. Na mkisha kuikabidhi hapo kweli mtaweza, Mungu atakuwa pamoja nanyi na Mungu atawasaidia katika ndoa yenu. Ndoa ni kitu kitakatifu sana na kitu kizuri mno, lakini kikiharibika afadhali jehanamu, kikiharibika afadhali moto. Unachoma lakini afadhali. Lakini ikienda vizuri mkapatana, hapo mambo yanakwenda, hapo mambo yanakwenda, hapo inakuwa raha. Ukitoka kazini umekorofishana, unajua wala nitarudi nyumbani nende nimsimulie mke wangu, na mke wangu aseme pole sana, pole. Ile neno tu pole sana, pole sana mume wangu, pole sana mume wangu. Hapo na wewe unafanya nini? Unajisikia unakuwa pole, unakuwa pole, unakuwa pole, na shida inapungua. Au mke umepata shida mahali fulani, unakwenda ngoja nimsimulie mume wangu, mume wangu kuna shida hii, asema usijali, mimi nipo, usijali, mimi nipo, usijali. Hapo basi na wewe unasikia kwamba yeye yupo, hata kama hawezi chochote, lakini unajua kwamba nini, yeye yupo. Na ile yeye kusema tu mimi nipo, unajua kwamba yupo. Hiyo itakusaidia. Hiyo ndio nasema ninyi wawili mmekuwa kitu kimoja na sio wawili tena. Mama yako alikuzaa, baba yako alikuzaa, lakini huyu sasa kwa mara moja tu da anakuja mbele yao. Mwenzake anakuja mbele ya mama, mbele ya baba, anakuja mbele ya ndugu, au usiseme. Na ndugu zangu, baba zangu na mama zangu ambao tumewasindikiza, tuna kazi moja tu. Kama wewe ni shemeji, kama wewe ni wifi, kama wewe ni mama mkwe, ni baba mkwe, tuna kazi moja tu, kuwasaidia ndoa yao idumu, na sio kuchongea chongea, na sio kuleta na maneno maneno. Hapana. Kazi yetu ni kuwasaidia. Kazi yetu ni kuwasaidia. Kama umeona mtu amefanya vibaya, umwendee yeye umwambie, sio kumwambia yule mke wako, mke wako, mke wako, mume wako hivi, mume wako hivi. Wewe ni mchawi. Kama kuna wachawi, ndiye mchawi mkubwa. Na huyo ukimwona anasema hivyo, mpishe mbali, sio rafiki yako, hakupendei mema.
Labda amemwona gay mume wako, sasa anaanza kuchongea, na ukimwacha anamchukua yeye mwenyewe. Hivyo jamani, usijaribu, usimsikilize. Usimsikilize, huyu ni mchonganifu, asikuchongee. We dumu na ndoa yako, na ndoa yako itakwenda. Na wakabidhi kwa Mama Maria. Najua Fred wewe tumekuwa pamoja katika Mama Maria, tunamuongelea sana pale Bukoba na hapa kwa Radio Maria, na ninyi wengine mmepata bahati, mmekuja kwa Mama Maria. Sasa nyote na wakabidhi kwa Mama Maria. Mama Maria awe pamoja nanyi, Mama Maria atembee pamoja nanyi, kama Mama Maria alivyokaa na Yosefu akatengeneza familia takatifu, na ninyi vile vile mtengeneze familia takatifu katika mfano wa Maria, Yosefu na Bwana wetu Yesu Kristo. Na Mungu Mwenyezi awabariki, Mungu Mwenyezi awe pamoja nanyi, Mungu Mwenyezi awabebe ili ndoa yenu muwe wazee, muwe vikongwe na muone wajukuu na vitukuu, na mwisho wa siku mfike kwake huko mbinguni mkiwa mmeshikana mikono kama mnavyoshikana leo katika ufalme wa mbinguni milele na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.